Ni Mbwana, ni mshabiki wa klabu ya Simba. Matokeo tumeyapokea, japo yanatuuma sana. Kiukweli yanatuuma matokeo. Sisi tunapata shida pale timu yetu inapokuwa timu nzuri, lakini inapata matokeo kama wakati game tumeikamata. Kiukweli inasikitisha na inatuuma sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yupo, makosa kocha ameyaona na atajirekebisha na atafanyia kazi.
Vipi kwa upande wa wachezaji?
Uchezaji wa Simba uko vizuri tu. Mbona wachezaji wamefanya vizuri, ila tu kuna makosa mengi, sio machache, makosa mengi sana wamefanya wachezaji wetu. Wachezaji wanakwenda na pasi, wanapata nafasi za kufunga, wanakosa. Wachezaji ndio mngeta nafasi ya beki naye inajisahau kabisa. Unamwona mchezaji wa Azam anakuwa peke yake, wachezaji hata kumkaba hakuna, anachukua mpira na press, anatoa pasi, anakwenda. Matokeo kama hivyo yanauma sana, yanatumiza sana watu wa Simba.
Penati ile tuizungumzie penati.
Penati ile, penati haina mwenyewe kama tunavyozungumza. Lakini mimi siku zote nazungumza penati apewe huyu huyu ambaye anayekosa, kwa sababu kila mtu anayekosa penati kuna kipindi atajirekebisha. Umeelewa vizuri? Wange kabisa hata Kagere yule yule, kwa sababu Kagere mwenyewe anajua anakosa kosa, lakini najua mimi nakosa penati, lakini lazima niwe makini kwenye upigaji wa penati. Pengine haya, lakini ndio hivyo, matokeo ndio hivyo. Matokeo ndio hivyo, tufanyeje? Tufanyeje? Mwenyekiti mpya kaingia na draw. Wamemkalisha mwenyekiti mpya na draw, lakini
Nani kakosea kwenye hili?
kwenye lipi?
Hili yani shida leo mtu analalamika mzee hapa. Nani kakosea?
Kwa kweli mimi naweza nikasema wachezaji wetu asilimia kubwa wamekamata gemu, wameshindwa kupata yani tuseme yale matokeo sijui sielewi. Umeelewa vizuri? Matokeo walishindwa kutupa matokeo.
Yani of course wachezaji wetu kwanza wamecheza mpira mzuri. Mfano kipindi cha kwanza wamecheza mpira mzuri sana. Sema shida iko moja. Huyu mpinzani wetu naye ni mzuri sana. Lakini wachezaji wetu baada ya kipindi cha pili kile pale kuingia, wao tayari wakawa wameidharau Azam. Kila kipindi cha kwanza wamecheza mpira mzuri sana. Tumepata nafasi zaidi ya nafasi 3 4, lakini umakini ndo tulikosa. Hawajawaheshimu Azam, ndio matokeo tuliyopata. Lakini wangecheza ule mpira kama kipindi cha kwanza waliocheza, Azam hapa tulikuwa tutamfunga. Ile dharau tu ya kudharau game ndio hiyo hapo imetupeleka pale.
Inaweza ikachangia hata kwenye makundi pengine mkafanya vibaya kwa kudharau mechi.
Obviously hiyo ni approach nyingine ambayo inaweza ikaja kwa game hizo. Hapa tarehe 12 tunacheza kule Kongo na AS Vita. Sasa inawezekana vile vile nayo ni pressure ya utahadhari wa mechi ya siku hiyo, sababu nayo ni mechi muhimu sana. Hii bado tunaendelea vizuri, lakini inshallah Mungu atatusaidia kwa matokeo kama haya, tutapata matokeo mazuri, ila wachezaji tu natakiwa wabadilike. Pale wanapokamata game, natakiwa umalize game hapo hapo. Hapo tulikuwa upata goli 3 end of time. Basi
Approach ya mwalimu labda kwa wachezaji.
Approach ya mwalimu kwa wachezaji sio mbaya, ni nzuri. Mwalimu ni mgeni, bado hajajua sana wachezaji, ndio maana anamuingiza huyu, anatoka huyu, anamuingiza huyu, anatoka. Haina shida sana, ila wachezaji tu watambue kwamba hapa tuna mwalimu mpya. Kila mtu ajitume, acheze mpira. Of course wanabadilika. Ajibu yule ambaye tunamuona Ajibu, unaona akiingia anabadilika. Kwa hiyo mimi nampongeza hilo mwalimu. Mwalimu hana matatizo, hana matatizo.
Haya jamani, asanteni sana.
Asante.
Anko ulikuwa unamalizia hapa, anko anamalizia.
Shukrani.
Mimi namalizia kutokana na undugu wachezaji wetu wanajituma, lakini mfumo unaokuja wa kocha kidogo, mfumo wa kocha mimi sijalizika nao. Manake tusiwalaumu wachezaji tu bila kuangalia na tuna mwalimu wetu. Manake mwalimu yeye anachezesha winga moja, winga mbili basi. Na mnavyoelewa mimi kimpira, mpira nataka moja kwa moja uchezeshe winga zote tatu. Lakini kocha wetu alikuja sasa hivi anaonyesha anachezesha winga moja, winga moja basi. Wakitoka winga moja, winga moja. Sasa ule sio mfumo, inatoka mfumo moja kwa moja winga zote achezeshe winga tatu zote. Huyu ndio inachogomba. Na ukifika kwenye 18 mchezaji pale na spidi yake uonekane ule mpira, lakini ukifika kwenye 18 wachezaji mpira unakuwa haupo kwenye mpira. Unachoka, unauangalia ni mpira. Mimi nimeangalia mpira enza shilingi 3. Lakini mpira wa shilingi 3 unaweza kusema ulikuwa bora zaidi sana kuliko mpira huu wa sasa hivi unavyochezwa shilingi 5,000 sasa hivi tunaingia ndani. Ule sio mpira. Ukifika kwenye 18 mpira natakiwa uwe na spidi. Lakini kocha anavyoonyesha, mimi si laumu wachezaji, kocha naye mwenyewe si anaona.
Na kama naona kocha pale natakiwa kwenye 18 mpira uongezeke spidi. Forward zinaonekana zina njaa kabisa za Simba, lakini moja kwa moja kinachofanyika winga pale zinacheza sana mpira. Forward kule inakaa zina njaa, hawapeleki mipira. Kocha naye analiona swala kama hiyo. Kitu muhimu kocha aangalie mpira unavyochezwa na wachezaji wetu. Hilo ndio ni langu, tunasema hivi. Winga.
Mimi naweza nikasema hivi, kocha bado ni mgeni, tusimlaumu, lakini vile vile issue mimi ninayoiona ya kwamba tukiendelea namna hii tunakuwa tunakosea kwa ajili ya nini? Tusitangulize kwanza lawama. Haya ni matokeo, natakiwa kila mmoja aweze kuyakubali, ila wachezaji natakiwa wajitambue pale mbele wanapokuwa wanafanya kazi, wafanye kazi ya umakini. Mpira unapokuwa huko mbele, kila mmoja muone mwenzake. Mnapokuwa mnapasiana, kila mmoja anajua jukumu lake, lazima matokeo yatokee. Kipindi cha mwanzo kile tulikuwa tumewakamata vizuri, walishapotea, lakini hawakumuona Idinado. Idinado alikuwa anamwacha sana, na Idinado Azam ndo alikuwa anamtegemea na ndo aliyobadilisha hata matokeo.
Hakuna mtu wa kutuzuia.
Kama mngelipata pointi 3 siku ya leo mambo angekuwa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pointi moja haiwapi hofu kwa maana ushindani umekuwa mkubwa kwa nafasi ya kwanza na ya pili.
Na ndio maana nasema vipi, mpira dakika 90, lakini sisi kama mashabiki tunapoingia uwanjani lazima tuingie na morali uliokuwa juu kwamba kuishinikiza timu yetu lazima ipate ushindi. Lakini tunaamini kwamba mpira una matokeo matatu. Na ndio maana tunasema kupata sare na Azam si haba. Sisi tunaona sio mbaya kwa sababu Azam inaishi mjini na hapa ni Dar es Salaam, unajua Azam sio mtu wa mkoani. Na ndio maana kwamba kitu kimoja, Azam ni timu nzuri. Sisi tumepata sare ya goli 2-2. Sisi kama mashabiki tunaona ni sehemu ya mchezo na sisi haitutoe kwenye njia. Kwa sababu kama tumeweza kumfunga Platinum kimataifa goli 4, si kusuluhu na Azam naona ni sehemu tu ya mchezo. Na ndio maana kwamba sisi tunakwenda kimataifa na tunaamini tutafanya vizuri na ubingwa wetu wa ligi kuu sisi tunautetea, hakuna mtu wa kutuzuia.
Ratiba imetoka ambapo Yanga na Simba watakutana Mei 8. Unadhani Mei 8 kwa mlichokifanya leo mtakifanya tena katika mchezo huo na kutoka sare ama pengine kufungwa?
Sisi naamini kwamba yule sisi ni mtu wetu, sema anarukaruka tu. Anarukaruka na tarehe zake zikifika lazima atakaa. Hata kama wakipeleka mechi ya mwisho katika ligi, lazima atakutana naye na kufungwa atafungwa tu. Kwa sababu kama sisi tunawaambia kila siku, mpira hauchezwi kwenye maneno. Walisema si hatufungwi, si hatufungwi, si hatufungwi hata mechi ya kirafiki. Lakini kilichowakuta jana kule Chamazi wenyewe wameona kwamba game ya kirafiki wamecheza na African Sport, timu daraja ya kwanza, na wamefungwa. Sisi tumecheza mechi za kirafiki, lakini sisi tumeita kama ni kombe. Tumecheza kombe pamoja na TP Mazembe na Al Hilal na tumeweza kupata ushindi, tumesuluhu na TP Mazembe. Kwamba kia ni kipimo sahihi kwamba Simba tuko vizuri. Lakini wao wamecheza mechi na kirafiki na African Sport nao wamefungwa. Kwa hiyo swala la kufungwa hata kwenye ligi watafungwa ni swala la kawaida tu. Yaani swala la muda tu. Yes.
Chochote cha kujutia siku ya leo? Huna chochote cha kujutia?
Mimi kama mshabiki nasema vipi? Yaani mapambano yanaendelea. Mapambano yanaendelea, hatuweki silaha chini na ushindi lazima. Kama tumesuruhu ni sehemu ya mchezo, si hatufi moyo.
Mzee, unaongeaje wewe kuhusiana na matokeo ya leo 2-2 dhidi ya Azam?
Matokeo tumeyapokea kwa sababu game ya leo, matokeo katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kwa hiyo matokeo tuliyopata ni moja ya mchezo na tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu Azamu sio timu ndogo. Azamu pia ni timu na imekuja kwa kuhitaji matokeo. Lakini cha msingi tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa jitihada walizozifanya na kwa matokeo waliotupa pia.
Moja ya leo na maswali tofauti na siku nyingine. Sana hujaipokea vizuri.
Hapana, nimeipokea. Yaani nimeipokea. Labda siku nyingine unaponikuta unanikuta tayari niko na vapu nyingine, lakini leo kidogo niko tofauti kidogo, ndio maana unaona nakujibu hivi. Lakini pointi moja tumeipokea na tunapambana kwa mchezo unaofuata.
Shangu hapa unataka kusema nini?
Nataka niseme kitu kimoja, sawa eh? Tumecheza mchezo na TP Mazembe, sawa eh? Target on target ziko 7. Zote tumezikosa. Umeelewa eh? Leo hii mambo yale yanakuja kujitokeza. Viongozi waje kabisa tena kunywa maji, sisi tunakuja kutafuta ushindi. Umeelewa eh? Hatuja kunywa maji ya 500, wewe kutafuta ushindi. Target on target 7 TP Mazembe tumezikosa zote. Leo hii inakuja ujinga ule ule. Umeelewa hicho kitu? Wajifunze na waelewe kabisa sisi tunataka ushindi wana Simba.
Kina nani?